Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, basi tunaendelea na masomo yetu na elimu yetu kupitia vipindi vyetu hapa YouTube. Basi wewe kama mgeni, subscribe chaneli yangu hapo chini, gonga kengele, basi upande wa kulia moja kwa moja hapo alama nyekundu utakuwa umejiunga na mimi moja kwa moja na utakuwa unajipatia vitu vingi na masomo mengi hapo. Namba zangu za simu ni 0745382890. Pia namba hizo unaweza ukazipata kwa WhatsApp alama ya kujumlisha 255745382890. Pia unaweza ukaziona hapo chini. Leo kama ifuatavyo tunaendelea na somo letu kuhusiana na miwa au majani ya miwa. Miwa ina matumizi mengi katika tiba na ina matumizi mengi pia, ni dawa nzuri sana. Tunatumia kula, kutafuna, ina sukari, lakini sasa sikiliza matumizi yake. Miwa hii ukichukua miwa hii ya miwa kama hii au maganda yake ukatafuta sokoni, utafute masoko makubwa makubwa, nenda kachukue miwa yote katika masoko kidogo kidogo, basi utatumia miwa yako vizuri, kikauka choma, utakuwa unatumia kuita wateja katika biashara, sehemu zote watamiminika vizuri sana. Pia miwa magamba yake yanatumika kwa ajili ya kinga au kuzuia chuma ulete. Kama unaibiwa chuma ulete, tafuta miwa wako maganda yake na makaa ya kuokota, basi funga pamoja vizuri, alafu ufunge na mkaa mweusi, utazuia wateja na ndulele pamoja na kwenye kitambaa cheusi. Basi ni dawa nzuri ya kuzuia chuma ulete. Pia miwa hii ni mizuri magamba yake kuita mtu, kuchoma, kujivusha. Pia miwa yake unaweza ukatengeneza majini. Miwa yake unaweza ukatengenezea majini magamba ya miwa haya, ukaokota vizuri, ukatafuta kitambaa cheupe basi na uzi, ukishatafuta na sindano, basi unaweza ukatengeneza majini ya kukulinda katika mji wako au sehemu yako. Watu wakawa wanapigwa, wataka kuja kufanya ujinga au wataka kuja nyumbani kwako, au mchawi anaweza akakamatwa na ukashangaa. Tumia miwa. Basi faida hii ni chache leo, faida nikuletea, basi nitazidi kukuendelezea, nitakufundisha siku nyingine somo hili zaidi. Basi shukrani sana, endelea kusubscribe channel yangu na utapata masomo mengi. Na habari hizi Dr. wenu SHARiFU SHARiFU, Tiba Asili Tanzania. Mungu awabariki sana. Shukrani sana mnaofuatilia. Ukiwa na mgonjwa tatizo lolote, basi wasiliana na mimi au fika ofisini kwangu maeneo ya Mwanza, maeneo ya National. Pia unaweza ukafika Dar es Salaam maeneo ya Banana, kuna ofisi yangu pale ukajipatia huduma na vitu vingi. Mimi nawaleteni masomo live. Bila chenga, kama ulikuwa hujui na ndio huu, kama ulikuwa ufahamu basi unafahamu, basi una shida lote, elimu, masomo, kwa kujifunza pia. Sasa nitafute, nitawafundisheni na nitawapa elimu nzuri na mtazidi kupata furaha nzuri katika maisha yenu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Shukrani sana.